Na katika ligi ya kulipwa mpira wa kikapu nchini Marekani ya NBA, Golden State Warriors kwa sasa wanasubiri kujua nani mpinzani wao katika mchezo wa fainali ya kanda magharibi kati ya San Antonio Spurs na Houston Rockets. Wababe hawa wa jiji la Texas, San Antonio Spurs na Houston Rockets, wanachuana katika dimba la AT&T Center nyumbani kwa Spurs, huku timu zote mbili zikicheza bila ya nyota wao muhimu, ambapo Spurs wanamkosa mlinzi wao mkongwe Tony Parker, wakati Rockets wakimkosa nyota wao Nene Hilario. Timu hizi zinakutana katika mchezo wa tano wakiwa wameshacheza michezo minne ya hatua hii ya nusu fainali, huku kila timu ikiwa imeshinda michezo miwili. Warriors wao wametangulia kwa hatua ya fainali ya NBA kwa kanda magharibi baada ya kuibuka na ushindi wa alama 121 kwa 95 dhidi ya Utah Jazz. Katika mchezo huo wa nne wa hatua ya nusu fainali uliochezwa nyumbani kwa Utah Jazz katika dimba la Vivint Smart Home Arena mjini Salt Lake, Warriors walihitaji ushindi tu kumalizia kazi ya kufuzu kwa hatua ya fainali, jukumu ambalo nyota wake Stephen Curry alilifanya vyema akifunga alama 30 huku akicheza mipira iliyorudi uwanjani, yani rebounds 5 na kutoa pasi 7 za ushindi, yani assist.
Looking at a tough pass cross court right here.
Steal by Green, giving it up for Kevin Durant. Some great games this postseason. 3 30-point games, and now a steal. Hayward all the way in. KD's on him, and he gets it to go. Green fires. Yes.
I tell you what, those free throws, that jumper got him, that steal, excuse me, got him lathered up and gets a jump shot, and what a nice drop off.
2 out of 4. Has made a three. Curry dancing, scores. So shifty.
He had Rudy Gobert doing circles. And
here's Mack, quick three. Hey!
They don't shy away from it. They take it right to it. And boy, Mack has got no fear in him.
KD with a nice pass on a bounce, 3 fouls.